Cha maadhimisho ya
Kishiriki cha Mkwawa Muse kilichopo mjini Iringa. Na hapa kauli ya Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete inaondoa sintofahamu iliyowakumba walimu wa shahada ya masomo ya sanaa waliotakiwa kufundisha shule za msingi kupunguza uhaba wa walimu katika shule hizo.
Na sisi kama tunataka kuboresha elimu yetu, lazima sasa walimu hawa wa shahada washuke waende chini. Tutainua elimu yetu ya msingi, itakuwa bora zaidi, kwa sababu wanapatikana sasa walimu wenye elimu kubwa zaidi na bora zaidi ya kufundisha. Hivyo ndivyo ilivyo duniani kote na ndivyo ulivyo mwelekeo sasa. Nimeanzia pale. Leo hivi mwalimu wa darasa la 8 hayupo tena elimu ya msingi, wa darasa la 7 hayupo. Ndio maendeleo yenyewe.
Amewatahadharisha walimu waliopo katika shule hizo kujiendeleza kwenda na kasi ya mabadiliko.
Maadam sasa walimu wetu tunaowafundisha kwenye vyuo vikuu wanapelekwa kwenye elimu ya msingi, lazima na sisi mitaala yetu ya kuwatayarisha walimu ifakta hiyo. Early childhood education, primary school education, ili waweze kukopa. Kama hawa tumewatayarisha tu kwa sekondari, hawakutayarishwa hawa kwa watoto wale, mara nepi ameichafua, mara ameifanya hivi, watapata tabu nao sana.
Wahitimu wenyewe wanazungumziaje mtazamo wa serikali kutumia walimu wa shahada kufundisha shule za msingi?
Kujiandaa kisaikolojia ni jambo zuri kwa sababu sasa hivi, kwa sababu tumeshaambiwa kwamba tujiandae, tutajiandaa.
Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Jaji mstaafu Damian Lubuva, amesema baraza hilo bado linasubiri matokeo ya uchunguzi dhidi ya tuhuma zinazokikabili chuo hicho ili kitoe adhabu stahiki na kwa haki.
Baraza na wajumbe wote, kwa sasa hivi tunasubiri uchunguzi ukamilike. Ni jambo la hatari sana kwenye upande wa sheria na haki kumtuhumu mtu na kumpa hukumu kabla uchunguzi haujakamilika. Na nyinyi wanahabari, swala la tuhuma lisiwe msingi wa kuuza magazeti.
Awali mkuu wa chuo cha Mkwawa Profesa Esther Dungumaro amesema asilimia 30 tu ya wanafunzi ndio wanaishi chuoni hapo kutokana na uhaba wa mabweni. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Asante Irene Mwakalinga kutoka huko mkoani Iringa. Mtazamaji, taarifa hiyo ilikuwa ikihusu Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete kuwataka walimu wenye shahada ya ualimu waliopangiwa kufundisha shule za msingi kuondoa dhana kwamba wameshushwa hadhi yao. Na sasa turejee taarifa ya awali kutoka kule visiwani Zanzibar isemayo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ameitaka jamii kushirikiana na vyombo vya usalama na kutoa taarifa za vitendo vya ukatili wa kijinsia ili kukomesha vitendo hivyo. Akizungumza katika kilele cha maadhimisho ya siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto mjini Unguja, Balozi Seif amesema wakati sasa umefika kwa vyombo vya sheria, jumuiya za waajiri pamoja na vyama vya wafanyakazi kuweka mikakati ambayo ni imara na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanaojihusisha na vitendo hivyo. Taarifa ya Juma Seif inafafanua zaidi.